Kwenye hicho kitabu maandiko yanasema ya kwamba Isaya alikuwa na midomo michafu. Ina maana alikuwa ni mbea, alikuwa anaongea maneno machafu kwa watu. Kwenye kitabu cha Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini unashangaa kwamba Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu. Mungu alikuwa amemchagua kuwa mtumishi wake. Kwa hivyo kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu wanafaa kutabiria, wanafaa kuambia maneno mazuri, wanafaa kuambia maneno ya mafanikio. Lakini shida ni kwamba wale watu kuna madhaifu ambao wako nayo. Ukikosa kuangalia kwenye nafasi ya kile ambacho wamekibeba, ukawaangalia tabia zao, ujue kwamba utakosa kile ambacho wamebebeshwa na Mungu ili kukupa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wengine ambao Mungu anawaita ili wafanye kazi yake ni watu ambao wako na madhaifu chungu zima. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Musa. Musa ni muuaji, lakini Mungu amemchagua. Na kwamba ameingia katika utendakazi haina maana kwamba aliacha kazi yake ya uuaji. Aliendelea kuua watu. Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia yako vizuri, utaona kwamba kuna siku fulani Musa alipasua ardhi ikameza watu, akawaua. Si eti kwamba Mungu alikuwa amemwambia Musa awaue wale watu, hapana. Ni kwa sababu ya hasira ambayo alikuwa nayo. Watu wengi ambao wametumwa wakiwa wamebeba msaada wako ni watu wako na madhaifu. Ukiangalia madhaifu yao ukakosa kuangalia kile ambacho wamekibebeshwa na Mungu ili wakupee, ujue kwamba utakosa kile ambacho unahitaji kuwa nacho. Angalia mtu kama Daudi, kama Solomoni. Solomoni mfalme, lakini ni mtu mwasherati, ako na wake 700 na wengine wa mpango wa kando 300, wote ako nao. Ni mtu ako na madhaifu, lakini ni mfalme. Kuna kitu amebebeshwa na Mungu. Watu wengi ambao wamebeba vitu ambao zitakusaidia ni watu wako na madhaifu, na lazima uwaone katika ile sura ambayo Mungu amewaleta nayo, uwaone katika sura ya kile ambacho wamekibeba kwenye maisha yako ili wakuletee. Yule kipofu alipomwangalia Yesu, maandiko anasema ya kwamba akamuona kama ni mti unaopita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kile kitabu cha Luka 18 mstari wa 18 utakutana na kijana mmoja ambaye alimjia Yesu akamuuliza Yesu, nitafanyeje ili niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia kwamba uza mali zako zote kisha uwagawie maskini, ndipo utaurithi ufalme wa mbinguni. Yule kijana akajaribu kuangalia vile ambavyo atakuwa maskini, vile atakosa nyumba zake, magorofa zake, aanze kutembea kwa miguu kwa sababu atakuwa ameuza hata magari yake. Akaangalia, akaona hapana, haiwezekani. Badala amuone Yesu kama mkombozi, akamuona Yesu kama ni mtu amekuja kumfilisisha. Akamuona Yesu ni kama mtu amekuja kumfanya akuwe maskini, akiwa ajui kwamba Yesu ndiye amempa hizi vitu zote. Maana Biblia inasema kwamba dunia na vyote vinjazavyo ni mali za Bwana, dhahabu na fedha ni mali za Bwana. Alisahau kwamba hizi vitu zote ambazo amezimiliki amepewa na Yesu. Kwa sababu ya kuto kumwangalia Yesu katika sura ya kuwa mkombozi kwenye maisha yake, kumpea uzima wa milele, kumuingiza mbinguni, akamuona Yesu kama mtu amekuja kumfilisisha. Yule kijana, maandiko yanasema ya kwamba alishindwa na ile ofa ambayo Yesu alimpea, maana alimwambia uza mali zako zote kisha uwagawie maskini. Alishindwa kabisa. Maana Yesu akiangalia aliona hizi mali ndio zimezuia huyu kijana kurithi ufalme wa mbinguni. Akamwambia uza zote kisha unifuate, ndio utarithi ufalme wa mbinguni. Badala aone mafanikio ya kurithi ufalme wa mbinguni ambao Yesu ameubeba, aliangalia mali zake. Lazima uwe na macho ya kuangalia vizuri ili uone ni wapi ambapo msaada wako unapatikana. Nainua macho yangu tazame milima, msaada wangu utapatikana wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Akasahau yule kijana kujua kwamba msaada wake unapatikana kwa Yesu na ni kwa Yesu peke yake. Sasa ukisoma kwenye Biblia yako vizuri, kitabu cha Yeremia 35 mstari wa 5 utakutana na Yeremia hapa, maana anaambiwa na Mungu, enda katika nyumba ya Warekabi. Akawaambia, Akaambiwa Yeremia, enda katika nyumba wa Rekabi uende wapee mvinyo wa kunywe. Akawapea pombe wa kunywa. Alipowapea wale watu walikataa kabisa, kwa sababu kuna mtu katika ukoo wao, kuna babu yao, kuna baba yao ambaye alikuwa anaitwa Jonadabu, ambaye alikuwa amewapea masharti akawaambia kwamba wasinywe divai, wasijenge nyumba, wakae katika mahema, wasifanye nini, wasipande bengu za mizabibu. Na wakawa wametii yale maneno, kwa sababu Jonadabu aliwaambia mkifanya mambo haya mtakufa. Kwa hivyo wakashika yale maneno kabisa, wakawa hawawezi kupanda bengu, kujenga nyumba, wanakaa kwenye mahema kwa sababu ya mtazamo ambao walikuwa nao kuhusiana na baba yao Jonadabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni mtazamo gani ambao uko nao kuhusiana na kile ambacho unakihitaji. Maana kama huwezi ukaona vizuri, utakosa kile ambacho unastahili kuwa nacho. Ule mstari wa 25 nataka nimalizie kwa sababu ya masaa yangu. 25, 24 inasema hivi. 25 inasema hivi, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyema waziwazi. Ilibidi Yesu akamwekea yule kipofu mikono tena, akaona sawasawa. Kama kwenye maisha yako haumuoni vizuri huyo mume wako, hauoni vizuri hiyo biashara yako, ni vizuri ukamwambia Mungu akuwekee mkono tena ili uone sawasawa. Maana ukiingia kwenye hiyo ndoa ama ukianzia hiyo biashara, kama haujaona sawasawa, kuna siku utakuja kufeli. Sasa nataka nimalizie kwenye ule mstari wa ngapi? Kwenye ule mstari wa 26 unasema hivi, akampeleka nyumbani kwake akasema, hata kijijini usiingie. Huyu ni Yesu. Baada ya kuwa amemponya yule kipofu, maandiko yanasema ya kwamba alimpeleka nyumbani kwake akamwambia, hata kijijini usiingie. Kwa hivyo ina maana kwamba shida huyu kipofu ilikuwa inatokana na kijiji ambacho alikuwa anakaa akiwa ombaomba, kile kijiji ambacho alikuwa ametokea. Kuna wakati mwingine anga ya kijiji ambacho huko ndio imefunga mafanikio yako, ama mchawi anayekuroga ako kwenye kijiji. Ndio maana Yesu akamwambia usirudi kwenye kile kijiji tena. Ukisoma kwenye maandiko yako kwenye kile kitabu cha ngapi? Kwenye kile kitabu cha Yeremia 22:29 naongelea kuhusiana inji anaambiwa isikie neno la Bwana ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa na hatakuwa na watoto. Kwa hivyo inji inaweza ikalaaniwa, ikawa ukienda kwenye inji fulani unapata laana kwenye maisha yako, unatoka kule ukiwa haujafanikiwa hata kwa vyovyote vile. Lakini pia kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14 maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wajinyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi mimi Mungu nitasikia toka mbinguni, itawasamehe dhambi zao, itaiponya nchi yao. Nchi haiwezi ikaponywa kama haina magonjwa. Kuna nchi zingine ambazo ziko na magonjwa ya kiroho, nchi zingine ziko na laana, ziko na umaskini ambazo ukienda kule umaskini ni bila shaka utakamata. Kwa hivyo yule kipofu alitolewa katika ile nchi akaambiwa na Yesu usirudi tena kijijini, maana Yesu alijua shida yake ya kuwa kipofu iliyotokana na kile kijiji. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaenda ukakosa maono, ukawa kipofu, ukawa uwezi ukaona mafanikio yako tena. Macho yako ya kiroho ya kimwili yakazibwa kabisa, ukawa uwezi ukaona mafanikio kwenye maisha yako. Yesu akamwambia usirudi kwenye kile kijiji tena, maana inawezekana anga ili kile kijiji ndio ilikuwa na shida. Ndio maana utaona kwamba kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3:10, lakini pia Mwanzo 3:17 utaona kwamba wakati ule Mungu alikuwa na laani Kaini, lakini pia Adamu, anasema nchi ilaaniwe kwa ajili yako. Kuna nchi ambazo zimelaaniwa ambazo ukikanyanga kule mafanikio utayaona tena, utakuwa ni vyu sasa. Barikiwa sana, Mungu azidi kuwa pamoja na wewe.